Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Moja kati ya tamthilia kubwa ambayo inafanya vizuri katika vipindi vya television nchini Tanzania ni tamthilia ya Kituruki, ambapo tamthilia hii inafahamika kwa jina la The Golden Boy kwa jina la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni Kijana wa Dhahabu, huku ikiwa imepewa jina la Kituruki Yalı Çapkın, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine tamthilia hii inafundisha, inaelimisha, inaburudisha kweli kweli. Sasa ndani ya Top 5 Media siku ya leo, ngoja tukayafahamu maisha halisi ya wale waigizaji wakuu ambao wameweza kufanya vizuri katika tamthilia hii ya The Golden Boy. Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, mshiriki ambaye ameweza kufanya vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy ni Gulgun. Gulgun ni miongoni mwa waigizaji ambao wamevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy kama inavyoonekana katika video yetu. Jina lake halisi ni Gözde Kansu, ambapo Gözde Kansu alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 43 na alizaliwa huko Uturuki na alianza kuigiza mwaka 1995 na anapenda kuigiza, ni modo pia anapenda kuimba na mahusiano yake ameweza kuyaweka secret ama kisiri zaidi. Kwa hiyo kwa sasa haifahamiki Gonul ama Gözde Kansu anatembea na nani, ndio hivyo yuko single kwa mujibu wa yeye anavyoripoti. Lakini ukiachana na Gulgun, mwigizaji mwingine ambaye amevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy ni Halis Aga, ambapo Halis Aga jina lake halisi ni Çetin Tekindor. Çetin Tekindor alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 1945. Kwa sasa ana umri wa miaka 78 na alianza kuigiza mwaka 1963 na hobi yake anapenda sana kuigiza. Huyo ni Halis Aga, jina lake halisi ni Çetin Tekindor. Kwa upande mwingine, Çetin Tekindor mahusiano yake alimuoa Zerrin Tekindor mnamo mwaka 1987 na huyu Zerrin ni mwigizaji maarufu sana katika nchi ya Uturuki, lakini wawili hawa waliachana mwaka 1999. Kwa hiyo ndoa yao ilidumu kwa miaka 12 tu kisha ikavunjika, lakini katika ndoa yao wawili hao waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Huyo ndio Halis Aga, jina lake likiwa ni Çetin Tekindor. Ukiachana na Halis Aga, mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia The Golden Boy ni Kazim. Kazim huyu alikuwa ni baba yake na Suna sambamba na mwanadada Seyran. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Kazim, jina lake halisi ni Derin Polatugul. Polatugul Derin ni miongoni mwa waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia The Golden Boy. Mwigizaji huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 43 na alizaliwa Istanbul, Uturuki, na alianza kuigiza mwaka 2010 na hobi yake anapenda kuigiza na kutangaza, bila kusahau anapenda mambo ya adventure, kusafiri hapa na pale. Huyo ndiyo Kazim. Lakini katika mahusiano yake amemoa mwanadada anaofahamika kwa jina la Sena Potagulari, ambapo wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike na wawili hawa wanapendana kweli kweli. Ukiachana na Kazim, jina lake halisi ni Derin Polatugari, basi mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy ni Pelin. Pelin huyu ni mchumba wa Ferit ambapo walikuwa na mahusiano ya siri. Tunashuhudia kwa upande mwingine Pelin, jina lake halisi ni Busbus Kairaman. Tunashuhudia Busbus Kairaman ni miongoni mwa waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy, ambapo Busbus ama Pelin alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 27 na alianza kuigiza mwaka 2015. Hobi yake anapenda kuigiza, ni modo na pia anapenda kuimba. Kimahusiano yupo single, hana mtu kwa sasa. Huyo ndiyo Pelin, jina lake halisi likiwa ni Busbus Kairaman. Mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy ni Suna. Suna jina lake halisi ni Beril Pozam. Beril Pozam alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 1995 na kwa upande mwingine kwa sasa ana umri wa miaka 28. Alizaliwa nchini Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2014. Hobi yake anapenda kuigiza, kusoma, Pia ni modo maarufu huko nchini Uturuki. Mahusiano yake ni ya siri, hajaweza kuyaweka public mpaka sasa. Lakini ukiachana na mwigizaji Suna ama Beril Pozam, mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya The Golden Boy ni Ferit, ambapo Ferit ndiye Golden Boy mwenyewe katika tamthilia ya The Golden Boy. Ukimwangalia kwa upande mwingine, jina lake halisi ni Merit Ramazan Demir. Merit Ramazan Demir alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 1998. Kwa sasa ana umri wa miaka 25. Alizaliwa Sile, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2017. Hobi yake anapenda kuigiza, kuimba, pia ni modo, na mahusiano kwake kwa sasa yuko single, bado hajaweza kuwa katika penzi na mrimonde yote ule kule nchini Uturuki. Lakini mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia The Golden Boy ni Seyran Korhan, ambapo Seyran Korhan ni mdada ambaye aliolewa na Ferit katika tamthilia ya The Golden Boy. Jina lake halisi Seyran anaitwa Afra Sarakoglu. Afra Sarakoglu tunashuhudia kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 1997. Kwa sasa ana umri wa miaka 26 na alizaliwa huko Uturuki na aliweza kuigiza mwaka 2016. Hobi yake ni modo, anapenda kuigiza, pia anapenda mambo ya kutangaza habari, na tunashuhudia mahusiano yake naye pia ni ya siri. Hao ndio wahusika ambao waliweza kuvaa uhusika katika tamthilia ya The Golden Boy. Nenda eneo la comments kwa upande wako, tamthilia hii unaifuatilia ukiwa maeneo gani? Na je, tutajie ma actors ama ma actor wako ambao umeweza kuwapenda katika tamthilia hii. Asante, bye bye.